Hello, karibuni tena wapendwa katika channel yangu ya JohnTech Social Media Expert. Kama kawaida ninavyoanza kurudia, nafundisha jinsi gani unaweza kutumia mitandao ya kijamii, jinsi gani unaweza kujiingizia hela kupitia mitandao ya kijamii na vitu mbalimbali vinazohusiana na mitandao ya kijamii, pia hata vinazohusiana na matumizi ya simu yako. Kwa somo letu la leo naenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kucopy Facebook applications zikaweza kuwa mbili, au ni jinsi gani unaweza kwa kimombo wanaita dual messenger. Dual messenger ni kitu ambacho kinawezesha application moja ikawa mara mbili na ukaweza kutumia application hizo kwa njia tofauti tofauti zikiwa zinajitegemea kila application na application nyingine. Bila kuchelewesha muda, naenda kuonyesha jinsi gani unaweza kuingia na kuaccess hii dual messenger. Unatakiwa kwenda kwenye setting ambayo unaweza kuipata huku juu. Ukishabonyeza setting, unatakiwa ushuke chini. Ukishuka chini utaona sehemu ambayo imeandikwa advanced features. Advanced features ambayo ni hii hapo, unaweza kubonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuleta kwenye option nyingi ambazo hautazibase sana, ila unatakiwa kubase kwenye sehemu iliyoandika dual messenger, ambapo utaiona hii hapa chini, iko hapa chini, bonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo itakuleta sehemu ambayo ni ya dual messenger. Hapa kuna maelezo juu hapo ameandika sign in to a second account in your favorite social apps. Unaweza ku sign in kwenye social account ambapo ni favorite social apps. Hapa ukiangalia chini juu, ukiangalia hapa dual messenger apps, WhatsApp hii tayari ipo mara mbili kwenye simu yangu na nimeshaifungua. Na ukishuka hapa chini available apps ambazo zinaweza kuwa mara mbili zaidi ya napo, kuna Facebook na kuna Telegram. Kuna Facebook na Telegram hapo hivi kama unavyoweza kuona. Mfano naweza kuchukulia leo to activate Facebook, unatakiwa kuwasha hapo. Ukiwasha hapo itakuletea maneno yaliyoandikwa install a second copy of Facebook. Install a second copy of Facebook, kwamba utoe copy ya pili ya Facebook. You'll be able to sign into another Facebook account in just a second copy of the apps. So ambapo unatakiwa uinstall, bonyeza sehemu imeandikwa install. Ukishaandika install hapo, kama umeona maneno ya chini imekwambia Facebook installed. Ukirudi huku nyuma kwetu huku na ukienda kwenye files utaweza kuangalia. Unaona upande huu wa file hapo kama unavyoona kuna Facebook ya kwanza, na ukienda upande wa pili huku kuna Facebook ya pili, ambapo Facebook ya pili hii unakuta na dot ambazo zinaonekana kama image ambazo zimeunganikana. Sasa hii ndio Facebook yetu ambayo tumeactivate muda huu ambao tumeiwasha muda huu. Unaweza ukatumia hizo Facebook kwa zikiwa zinajitegemea zenyewe kama hapo unavyoweza kuona. Hapa ni Facebook ambayo ni mpya kabisa, ni kama application umedownload kutoka App Store. Kama umedownload kutoka App Store. Kwa urahisi ni kuonesha jinsi gani nimezicopy hapo. Kama unavyoweza kuona, hiyo ni Facebook ya kwanza na hii ni Facebook ya pili. Na kwenye WhatsApp ukiangalia WhatsApp nayo ya kwanza na pia na WhatsApp ya pili kama unavyoweza kuona. Na hivyo ndivyo unaweza kuwasha au kuturn on dual messenger au kucopy files ikawa mara mbili zaidi. Nikihitaji kwenda ku copy Telegram ikawa pia mara mbili, hiyo nayo pia inawezekana. Ndio hivyo guys, hilo ndo somo letu la leo. Ni somo rahisi sana na ni jinsi ya kufuatilia tu na jinsi ya kufuata kusikiliza, unaweza kuhakikisha umewasha hii setting. Asanteni sana guys, thanks for watching, na hakikisha umesubscribe kabla hujasubscribe katika channel hii usipitwe na mambo mbalimbali yanayoweza kujitokeza hapo mbeleni. Thanks guys, thanks for watching. See you next time.